Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na mwendelezo wa tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unateswa na ndoto au hujui tafsiri za ndoto ambazo unaota, au hii ndoto umewahi kuota na ukaidharau au ukaipuuzia ukawa hauelewi tafsiri zake au maana zake. Ndoto hii ni pale ambapo kuota ndoto umevaa nguo za dini nyingine. Unakuta mtu umelala, wewe ni dini aidha ni Mkristo, lakini ukaota ndoto umevaa nguo za dini nyingine. Tafsiri yake ni nini? Unapoota ndoto umevaa nguo za dini nyingine au umevaa nguo za imani nyingine, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuonyesha ndani yako kuna roho ya ukengeufu ambayo imeingia, roho ya uasi na usaliti ambayo imeingia. Lakini pia pale ambapo ukamuotea mtu mwingine, aidha ni mume au ni mke, ukaota amevaa nguo za dini nyingine, manake ni nini? Manake roho ya ukengeufu imemwingia. Sasa aidha ni kiroho au kimwili au kifamilia. Kama upo naye kwenye mahusiano mtu huyo, aidha mmechumbiana, ukashangaa amevaa nguo za dini nyingine, manake roho ya ukengeufu imemwingia. Kama mlikuwa mna mipango ya kuoana, anataka kukuoa, unataka kumuoa, ukaota hizo ndoto, nakwambia kweli hakuna kitu ambacho kitatokea, hamuwezi kuoana kwa sababu Mungu amesha kuonyesha ndani yake roho ya ukengeufu, roho ya uasi na usaliti imeshamuingia. Kwa hiyo watu wengi wanaota hizi ndoto na wanadharau, hawaelewi tafsiri yake ni nini, hawaelewi maana yake ni nini. Wamekuwa wakishangaa tu mambo yao hayaendi vizuri, mambo yao yakiharibika, au watu wao wale ambao waliwaheshimu na kuwathamini wakashangaa wanaondoka kwao, wanasema sijui kwa nini wanaondoka, lakini kumbe hizi ndoto walipoziota Mungu alikuwa anawapa taarifa mapema. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.